Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ibana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na pia unazungumzia washindani katika kombe la klabu bingwa barani Afrika ambako walikuweza kuishia hatua ya robo fainali ya msimu uliopita. Sasa wekundu wa Msimbazi sasa hivi wanakwenda kutupa karata yao nyingine kwa msimu mwingine, nazungumzia msimu 2021 22 kwenye klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali kabisa wakiwa pale tayari Botswana kwa ajili ya kuweza kuwavaa, anazungumzia Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana, mchezo huo wa awali kabisa kwa wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kupata tiketi hiyo msimu uliopita kwa kuweza kumaliza kwenye nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara na kuweza kutoa nafasi mbili, huku mpinzani wake Young African akiweza kuondolewa na Rivers United kwenye mchezo wa kwanza pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na kwenda kumalizika kule Nigeria. Sasa Simba tayari wako pale unaambiwa, na tayari wako fiti kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo utakuwa na kuwakutanisha dhidi ya Ao Jwaneng ambapo Simba atakuwa yuko ugenini. Sasa msemaji mkuu wa klabu ya Young African na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba kwa kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, hapo nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka kuelekea mchezo huo, na kauli yake kidogo imekuja kuwashangaza watu. Watu walitegemea Manara anapokuja kuizungumzia wekundu wa Msimbazi basi atasharuka kuelekea mchezo huo, lakini cha kustaajabisha Manara ameweza kuwatakia jambo la heri wekundu wa Msimbazi. Na mimi kusogezea hapa Winner Media uone kitu gani ambacho amekisema Bwana Manara. Anasema kwamba, namnukuu kile ambacho anachosema, anasema kwamba hili ni swala la kitaifa, tunaenda wanakwenda wao kuweza kutuwakilisha kama nchi. Kwa hiyo tunatakiwa kuweza kuwaunga mkono, ila sisi kama Yanga tunawaombea washinde mchezo huo ili warudi na ushindi nyumbani Tanzania, japokuwa wao wakati sisi tunacheza kuweza hata kututakia heri katika michezo yetu, lakini sisi tunawatakia heri katika mchezo wao huo ambao wanakwenda kucheza, mchezo wa kwanza kabisa kuweza kutupa karata yao kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mungu awasaidie warudi na ushindi ili tuje kupambana vizuri pasipokuwa na visingizio kwamba oh, nimepoteza mchezo na stress za mchezo. Hapana, waje kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiwa wako fiti na wana ushindi ili wasije kusingizia mengine, maana sasa hivi ligi kuu Tanzania bara ni ya kwetu. Kama wameamua kupambana klabu bingwa basi waendelee. Bana, hii ndio kauli ya Haji Manara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo wa kesho tarehe 17 dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hicho alichokisema Bwana Haji Manara, wewe unakionaje?